Imeonekana katika matendo hata na katika masemi ya kwamba M23 na wale ambao wanaowasapoti hawataki suluhisho ambayo ni ya amani. Wao kwa wao ni vita, kwa wao ni mauaji, kwa wao ni kufanya wakaaji wakuwe kabisa katika hali ya wasiwasi, hali ya kuhama makazi yao kila wakati, na ndiyo maana umeona wanaendelea kusema ikiwa wanaingia katika mbinu za maongezi, lakini kwenye ground kwa uwanja wa mapambano wanaendelea kupambana hata na kuwa wakaaji ambao wasiokuwa na hatia. Angalia hapo Binza, tangu hii Julai mpaka leo watu ambao wamekufa zaidi ya 400 watu ambao wamefariki kwenye mapambano, na hiyo inaonekana kwamba hizo mbinu zote ambazo zinakuwa hawako huko, hawako Doha, hawako Washington, kwao ni mapambano, ni kuua waraia na kuendelea vita mahali ambapo wanapenda ili wakamate nchi na wafanye mambo yao.
Na sasa basi, hii michakato ya amani itakuwa na maana gani bwana? Michakato ya Washington, Qatar itakuwa na maana gani iwapo bado kuna vita ambavyo vinaendelea pale katika vijiji vya Bwito, Bwalanda? Itakuwa na maana gani ndugu?
Ni kweli kwamba haina maana hasasa kwa raia ikiwa mapambano hiyo inaendelea, kwani mazungumzo hiyo ilikuwa inakuwa na amani wakati ambapo raia walikuwa wakijiona na wakikuwa na namna ya kusema siku ambazo zinakuja tutakuwa na amani na tutaendelea biashara yetu, kulima na kufanya haya, lakini yale ambayo yanafanyika Bwito, Binza, sijui Sud Kivu na nafasi zingine Masisi, inaonekana hata Pinga Walikale, inaonekana ya kwamba mazungumzo kwa sasa haina kabisa maana.